Masihi, hamjambo? Hamjambo tena. Kwa wale hawanijui, majina yangu ni Benson Mungai Gushu, na mbele ya Yeshua kwa sababu ya kuniokoa amenifikisha siku ya leo nikiwa na uhai na pia nikiwa na uzima. Hakuna pahali pananiuma na niko sawa kabisa. Na pia namrudishia shukrani kwa sababu ya kumweka na kutuweka pia kwa hii kusanyiko hizo siku tumekaa huku sisi wote kwa furaha na pia kwa umoja. Baba yetu arudishiwe shukrani. Nataka siku ya leo tusome, tujifunze kutoka kitabu cha Isaia. Ni Isaia 57, huo mstari wa 15 kuendelea. Tuliongea wakati tulikuwa youth, wakati tulikuwa huku tulijifunza ya kwamba katika kitabu cha Second Corinthians from verse 20, kutoka 22, Second Corinthians 22 from verse 1. Hapo tukajifunza ya kwamba tuaminiwe, sisi ambao tumeaminiwa haya maandiko, sisi wenyewe ambao tunafunzwa tuweke hiyo, tujifunze vizuri na tuwe watu ambao wanasikia, ili pia nasi siku ikifika pia sisi nasi tutahitajika ili tuwafunze wengine. Tunafaa kwenda na mienendo ambayo inafaa, ili pia nasi hao ambao wanakuwa pia nao wapate kitu watajifunza kutoka kwetu. So tumefunzwa mambo mingi hizo siku zimepita, na ningeomba kwamba chochote ambacho umefunzwa uweze kukielewa na uweze kukishika na kukitilia maanani, ili pia nawe wakati utaaminiwa, ili wakati nao utakuwa na umepewa hiyo nafasi, ili nawe pia uwahubirie, hautakosa kitu ya kuwaambia na kuwafunza. Baba wetu apewe sifa. Hii ni Isaia 57 huo mstari wa 15. Maana yeye aliye juu, maana yeye aliye juu aliyetukuka, yule akaaye juu ambaye ni Yahweh aliyetukuka, anasema hivi, akaaye milele, ambaye jina lake ni mtakatifu, asema hivi, nakaa mimi mahali palipoinuka. Yahweh anakaa mahali palipoinuka, pahali patakatifu, na watu ambao palipo patakatifu, tena pamoja na yeye aliye na roho iliyotubu na kunyenyekea. Baba wetu anakaa pamoja na wale watakatifu na wale wako na moyo uliotubu. So tunastahili kuwa watu wanyenyekevu na pia watu ambao wanatubu kila siku, kwa sababu sisi ni wakosefu, na kwa kuongea kwetu tulihubiriwa tukaambiwa kwa maneno mengi ambayo huwaga tunaongea, ndani yake huwaga tunakosea. So tukikaa tukitubu kila siku, baba wetu naye mwenye juu baba wetu ni mwingi wa rehema, ataweza kutusamehea ili nasi pia tukae na yeye hapo palipoinuka, ambapo ni pahali patakatifu. Baba wetu alirudishiwa shukrani.
Tumeambiwa anakaa na wale ambao ni watakatifu, ambao wamenyenyekea na pia waliotubu, ili kuzifufua roho za wanyenyekevu. Yawe anafufua moyo za watu ambao ni wanyenyekevu, anazifufua kutoka kwa maovu na mambo ambayo hayapatani na mienendo yake. Anazifufua, anazitoa huko, anazileta katika nyumba yake ili zimtumikie. Baba yetu apewe sifa. Na kuifufua mioyo yao waliotubu, na pia anafufua moyo wa watu ambao wametubu. Kwa kuwa sitashindana na watu siku zote. Yeye Yawe anasema ya kwamba hatakuwa anashindana na sisi, hatakuwa anashindana na sisi, kwa sababu sisi huwaga mara mingi tunataka kujiongoza. Ni mara mingi unajipataka kwa pahali unapata wewe mwenyewe unataka kujiongoza, hautaki kuenda na mienendo ambayo baba wetu amekuonyesha, lakini wewe mwenyewe unataka kuenda vile wewe unataka. Hapa najua wanalika wengi, si watu wengi wanaweza leta marafiki yao wao huku kanisani, kwa vile wanakaa na wao huko nje. Unajua mwenye mnakaa naye karibu, yeye ndiye anakujua vizuri vile unavyoongea kwa matendo yako. Kuna wengi hapa matendo yao haiambatani na vile wako venye wako hapa sivyo wanavyokaa na marafiki zao huko nje, kwa sababu tunafanya kazi na watu ambao si wa imani yenye tunaamini, imani yenye tuko ndani yake. Lakini unapata kwamba si watu wote hapa wakiongea na marafiki wao wanaongeaga kama ni watu waaminifu ama watu wa baba wetu. Wakienda huko wanakaa kama wao, wakikuja huku wanakaa kama watu wa kanisa. Tunafaa tuache hizo tabia na tukae vile ambavyo baba wetu Yawe anataka, ili pia nasi aweze kufufua nyoyo zetu na pia tukae na yeye hapo pahali palipoinuka, pahali patakatifu. Baba wetu apewe sifa. Wala sitakuwa na hasira siku zote. Anasema hatakuwa na hasira kwa sababu ya sisi. Unakumbuka wakati wa Enoch, Nuhu, yeye wakati alimaliza watu na mvua, alisema ya kwamba hatakuwa anashindana na binadamu tena, kwa sababu binadamu ni watu dhaifu, ni watu wanapenda kufanya dhambi. Hiyo kitabu inakuwa kitabu gani hiyo basia? Pahali aliposema ya kwamba hataishi kushindana na binadamu tena kwa sababu ni wakosefu. Nani anajua hiyo kitabu penye iko? Ehe. Acha tusikie.
Mwanzo 6 mstari wa 12.
Ehe.
6:2, 6 mstari wa 2.
Tusome.
6:2.
Ehe.
Yawe akasema, roho yangu
Ehe, ni hapo sasa.
haitashindana na mwanadamu milele,
Ehe.
kwa kuwa yeye naye ni nyama, basi siku zake zitakuwa miaka 120.
Ehe. Unasikia venye Elohim alisema hatakuwa anashindana na sisi kila siku. Alisema kwamba kwa sababu sisi ni wanadamu na huwa kila siku tunafanya kulingana na venye sisi tunataka. Tutaendelea hapo 17.
Soma 17.
Kidogo tu. Turudi Isaia 57. Ati kwa kuwa sitashindana na watu siku zote, wala sitakuwa na hasira siku zote. Maana roho ingezimia mbele zangu na hizo nafsi nilizozifanya. Kwa sababu ya uovu wa kutamani kwake naliona hasira. Kwa sababu ya vile sisi tunatamani, unatamani vitu za wenyewe, unatamani nini, unafanya kulingana na venye wewe mwenyewe unataka, Yawe anaona hasira. Sasa akaona ya kwamba hatakuwa anashindana na sisi. Nikampiga, nalificha uso wangu, nikaona ghadhabu. Naye akaendelea kwa ukaidi kuifuata njia ya moyo wake mwenyewe. Unasikia ya kwamba tunafuata mioyo zetu sisi wenyewe, na unajua kulingana na mwanadamu mioyo zake huwa anafikiria tu mambo mabaya, hakuna kitu anafikiria ya maana. Na ukifuata moyo wako unajua hautafika penye, hautakaa kulingana na matakwa ya Baba wetu. Tunafaa tuende kulingana na mienendo na ile njia Baba yetu Yeshua wakati alikuja huku duniani, ile mwenendo alitaka tuende, ile njia alipitia, pia nasi tupitie hiyo hiyo njia. Baba yetu apewe sifa. Nitamwachia hapo na Baba yetu Yeshua ambariki na ampe sabato njema.
Ĩĩ, Shalom. Aha. Inyuothe mwĩ chonjo, he mũndũ ũtaikarĩte thĩ? Githĩ inyuothe mũtiikarĩte thĩ? Ah, Shalom. No maũndũ tũrarora ũguo tũkĩone ũrĩa megũkĩingĩrana.